We, hello mpendwa mtazamaji wa Amanya Media. Yaani unajua sasa mimi nimeanza kuona hali mbaya, hali ya hatari inagonga kwa Senior Dave. Hali hatari kwa Senior Dave. Hii sasa imekuwa ile ya Kenya Power, tunafaa tuchukue lile pango hivi wanawekanga kwa stima imeandikwa tenja hatari, tuweke kwa milango ya Senior Dave, tuweke kila mahali. Sijui ndio Senior Dave watuelewe ama ndiye atasikia ama aone ni nini kinaendelea. Hey, you know I'm wondering. Sisi huwa tunamwambia hapa kila siku, hakuna yule mtu mwenye ataweza kukuangamiza, yule mtu mwenye ataweza akakuuma kama yule mtu mwenye anakujua. Sasa angalia, mimi nilimwambia Amisa, studio yako hama, hata kwako nyumbani ikiwezekana, gura hama, mbona ukae? You know, Waswahili hawakuwa wajinga waliposema kinga ni bora kuliko tiba. Kinga ni bora kuliko tiba. Ukweli kabisa. Sasa niambie, Charles ndio huyu ametoka kwa msitu huyo mpaka kwa Senior Dave. CCTV kamera inaonyesha vizuri kabisa vile ameweza kukoroga kwa Senior Dave. Lakini nashukuru Mungu maana hajapata Senior Dave ama hajapata Anita bibi ya Senior Dave ama Cynthia mtoto wake. I'm very sure angepata any of this. Hey, hacha vile eti ametandika my maid, almost kuua maid, kumpiga tu na maid hana makosa, maid hajamkosea, maid hata amjui. Seriously, mimi niliwaambia kile kiapo chenye Charles alikula, hey, ile ni nyang'au sasa. Charles ni nyang'au. Charles ni gaidi, gaidi mkubwa, na ni gaidi kwa muda mfupi sana. I'm telling you this kwa sababu mimi ninajua there is no way Bravo atamwamini Charles. And I'm very sure hata kama Charles hata pepetwa pepetwa, yani anasukwa sukwa, mara yuko hapa, yuko kule, yuko kwa Senior Dave, mara anataka kumuua, mara anataka kuua maid, mara anataka kufamia familia ya Senior Dave. Lakini I'm telling you this, hizi vitu ni za muda mfupi. Charles atakwama. I'm telling you this, Charles atakwama. Kile kitu ambacho nataka tuzungumze kwa hii video ni kitu kidogo, na ninaomba kabla sijaanza, kama ndio unaangalia hii video, weka like tafadhali kwa hii video, just put a like, just for free. Ukiona pia ni vema kama huja subscribe, subscribe na Mungu akubariki. So ile kitu yenye nataka tuzungumzie hapa kidogo na tukiangalie kwa undani, kwa sababu there is no way sisi sote tutakaa hapa tuendelee kupembelezana kama watoto wenye wanatafuta usingizi. Sasa wanaimbiwa lullaby, wanaimbiwa lullaby, yani wamewekwa kwa pembea, wanaendelea kupembea tu polepole, ili hali vitu zinaendelea kuharibika. Things are being messed up, vitu zinaharibika. Angalia sasa imefika, yani kila siku tunasema hafadhali ya jana, hafadhali chenye kilifanyika jana kuliko chenye kinafanyika saa hii. Sasa kama saa hii tunaona hali ni hii, hali ni hivi vile hivyo, iko hivi mbaya, what about tomorrow? What about tomorrow? Mimi ndio ninaona kivyangu, ninaona imefika mahali pazuri pa Senior Dave ku think big. Senior Dave need to think twice. Senior Dave, nafaa nikuletea Mutahi Kagwe hapa. Manake mimi hujanisikiliza. Ango Simeon wameongea hujasikiliza. Yaani akina Marikia ameongea hujasikia. Sasa afadhali nikuletee Mutahi Kagwe. Hata sijui nitamtoa wapi.
Hakucha akuambie if you continue treating life the same way, it will treat you badly. Alete ile ya corona akuambie hapa. Manake sasa kama Senior Dave, maisha yako utaendelea kucontinue kujiconduct the same way. Kiukweli mimi naona vitu zikienda kuharibika kwa Senior Dave vibaya. Maana sasa yule gaidi, yule goon ambaye anadili na yeye ni mtu mwenye amekuwa wa karibu sana na Senior Dave. Ni mtu mwenye anajua kwa Senior Dave, kwa nyumba. Ni mtu mwenye anajua mahali pake pa kazi. Ni mtu mwenye anajua mahali Senior Dave anaingia na anatoka. Ni mtu mwenye unaweza ukapata hakombaka na location ya simu ya Senior Dave. So he can track you. Anaweza akakufuatilia up and down, vile unatoka, vile unaenda, anakuona tu. That is why I'm telling you, Senior Dave. Mimi kivyangu mahali imefika. Mimi naungana na wale mafanisi ambao wanasema Senior Dave hama, hama. Hata mimi nakuambia hama, Senior Dave. Hama. Nyumba ingekuwa ni nyumba yako umejenga. True, tuambiane ukweli. Ingekuwa ni nyumba yake Senior Dave amejenga. In that it's hey tause nyumba ndiye ahame. Lakini sasa ni nyumba ya kukodishwa, na nyumba za kukodishwa bado ni nyingi. Hata ukiondoka hapo, mtu mwingine atakuja aingie na wewe upate mahali kwingine uende. At least mahali ambapo ni mbali. Na mimi nilikuwa nimekwisha kukuambia mara ya kwanza, it's either uhame kwa hiyo nyumba unakaa, uende mbali, ukae hapo. Hapo hapo mahali unakaa, uweke studio yako hapo. Mahali hakuna mtu anajua. Mtu mwenye ninaomba aweze kujua hapo peke yake, labda DCI Fred peke yake, maana I've come to prove that DCI Fred ndiye mtu mwenye ako karibu na wewe. Angalau sijasema 100%, but angalau anaonekana kama mtu mwenye anaweza akakusaidia, kama ndugu yako mwenye anaweza akakupigania. Lakini watu wengine vinyangalika singine, hey, achana nayo. Especially hii goigoi ambayo inaitwa Charles, ambayo ilikuwa inatupatia hint kuwa mwenyewe ni gaidi. Iliali sisi, hata mimi sikugundua, sikujua kama Charles ni gaidi. To alikuwa anasema don't trust anybody including your shadow. Hey, Senior Dave, hata ukipepa hii maneno ya Charles uyatumie katika maisha yako, you will survive. Absolutely, you will survive. But if you treat life the same way, hey, Senior Dave kitakuramba. Senior Dave kitakuramba. Yaani si eti nakuombea mabaya, but the way I'm seeing things, Senior Dave kitakuramba. Angalia sasa, Charles amevamia kwa nyumba ya Senior Dave, not even the studio. Maana sasa amejua kama ni kwa studio huenda mko na DCI Fred. Maana nilikuwa nimekwisha kusema mara ya kwanza, kile kitu chenye hawakutaka kabisa ni kuona DCI Fred akiwa anaandamana na Senior Dave. Hiyo ndio kitu magaidi, the goons, hawataki kusikia wala kukiona at all cost. Imeshindikana kumuonga DCI Fred ili aachane na Senior Dave. They have tried it. Wamejaribu. They gave him 200 million. But DCI Fred alikataa. Pesa za damu sitaki. Angalia sasa wale wapenzi wa pesa za damu vile wanafurahia, wanasherehekea. Maana wao ni kupewa pesa kidogo, wanasaliti mtu. Pesa kidogo, Senior Dave anatafutwa. Pesa kidogo, machanga kila wakati. But I love the stand of DCI Fred. That is why I urge you people each and every day. Let's pray for Senior DCI Fred. Asija kawa confused kama hawa watu wengine wamekuwa confused. Akapata kama mtu kakamdanganya na yeye akampetray Senior Dave.
Itafika sasa tuseme Senior Dave has no friend. But kwa saa hii vile yuko na DCI Fred, wacha wafanye kazi. Mimi ninachomuomba Senior Dave, kile ninachomuomba Senior Dave, tafadhali hama. Manake Charles kuingia kwa nyumba yako, it sends a very bad message. It's a very bad signal. It's a deadly message to you, Senior Dave. It's a deadly message kwako wewe Senior Dave, ambayo Charles anakuonyesha, which means anaweza akakuja hapo hata usiku umelala wewe na mke wako. Hey, you are enjoying yourself, uchikute umewekewa bunduki hivi kwa kitanda. Haya, tingisika. What are you going to do? You are not a DCI. Huna bunduki. Jameni, unajua tunapoangalia Senior Dave akipata machanga na matatizo, we feel bad. Tunasikia vibaya ndani ya mioyo yetu. That is why tunajaribu kukuambia Senior Dave, hama, at least tuone umekaa mahali kando, mahali ukutani na hawa magoons, ukae maisha mazuri, uendelee kuleta sanitization the way you used to do. Hey, we will be happy. But anyway, sina mengi, my people. I will continue updating you on anything that is happening. For now, ni kwa Senior Dave imefamiwa. I'm going to have the all details. Walifanyaje? Waliingia vipi? Ni nini kilichofanyika? And I'm bringing that on the next video. Mungu awabariki na Mungu hawe pamoja na nyinyi. Tukutane kwa hiyo next video, tuendelee kuangalia na tuendelee kumwekea Senior Dave maombi. Mungu awabariki. Nawapenda sana my people. Subscribe kama hujasubscribe kwa Manya Media. Mbarikiwe.